Kuna msomi anakisoma, anakiamini. Lakini saa ingine mimi najiuliza, huyo aliyoandika kitabu unamfahamu vizuri? Saa ingine alikuwa mwenda wazimu, kwa hiyo unaamini mawazo ya mwenda wazimu. Saa ingine wakati wa kuandika alikuwa amelewa, yuko tilalila, kwa hiyo unaamini mawazo ya mlevi. Saa ingine wakati wa kuandika alikuwa amevuta bangi, unaamini mawazo ya mvuta bangi. Hiyo sio kazi ya msomi. Kazi ya msomi ni kusoma hicho kitabu, kufanya tafakuri na kuja na position yako, wewe unaionaje? Lakini kwenye jamii pia kazi ya msomi ni kusikiliza sisi wanasiasa tunasemaje, matamko yetu, matamshi yetu, mikakati yetu, na kuweza kuikosoa na kuiboresha. Hili wasomi wengi hapa katikati tumelisahau, na ndio maana nawapongeza sana Chuo Kikuu cha Dodoma, Shule Kuu ya Sheria, kwa kuja na kauli mbiu hii, nafasi ya kliniki za sheria za vyuo vikuu katika kuhakikisha uchaguzi huru, haki na uwazi Tanzania. Chaguzi za kisiasa ni zoezi muhimu sana ambalo haliepukiki katika jamii nyingi, isipokuwa zile ambazo zinafuata mfumo wa kifalme. Lakini katika mfumo wa kidemokrasia, ambapo nchi nyingi sana duniani ziko katika mfumo huo, chaguzi ni zoezi la kisiasa la kidemokrasia ambalo haliepukiki, lazima lifanyike. Lakini uchaguzi ni zoezi la ushindani, sio zoezi la kwenda kunywa whisky, wine na kupiga cheers. Hapana, ni zoezi la ushindani. Hapa ambaye analijua vizuri hilo zoezi kivitendo ni mimi na Mheshimiwa Swali. Ukitukuta kipindi cha kampeni, kwanza hata hatuvai suti, hatufungi tai, umevaa jinsi na buti, raba, kofia, ni vurugu mechi. Hiyo ndio nature ya uchaguzi. Sio sisi tu Tanzania, dunia nzima. Uchaguzi unajumuisha propaganda nyingi sana za ukweli na uongo, ili kuwafanya wananchi wakuamini na wakupe kura. Wakati mwingine tusipokuwa makini, wananchi wanaweza wakaamini vitu vya uongo sana. Kuna moja kati ya propaganda inaendelea sasa, wanasema no reform no election. Ile ni propaganda.